Ah, Zama, habari yako?
Salama.
Mzima?
Nashukuru Mungu, mimi mzima.
Ah, pole sana. Hebu samani, hebu niuone huu mkono wako. Ah, pole sana.
Asante.
We ni mjane ambaye unao watoto watatu,
Eh, ni kweli. Wewe umejuaje?
lakini pia wifi zako ni watu wadhaifu sana. Hebu tukae hapa kidogo, tukae hapa.
Eh?
Ah, wajua dunia hii ina watu wajinga wajinga wengi sana, na kuna mtu kimsingi kabisa yeye anakuwa amezaliwa kwa ajili ya kufuatilia maisha ya watu wengine. So umeona hao wifi zako, basi wao wanachoamini ile nyumba ambayo hata mama yako pia ni nyumba ya ulisi kutoka kwa baba yake, ile pia wanahisi nyumba ile ilikuwa ya mumeo. Ndio maana unaona ukiamka asubuhi maneno, ukitoka maneno, na hata yule mzee mjumbe vile anavyokuja kwako yule anakuwa kwanza kashavalishwa maneno.
Hii. Ndio.
Yani wale imefika kipindi hatua yao hawataki kukuona kabisa.
Eh. Eh, kweli kweli kabisa.
Ndio maana kama utaangalia, wapo wale watoto wawili ambao wale kwanza kila wakija, shangazi, tunaomba tukusaidie maji, lakini wale majukumu yao makubwa si kukusaidia we kazi, wala hawana huruma na wewe, wale wanakulia timing tu.
Kweli.
Sasa ndio maana nikakwambia nione mkono wako. Mkono wako una vilinda vya ulinzi kutoka kwenye mizimu ya kwenu. Lao ungekuwa mwanamke mwanamke tu hivi, mwanamke mwanamke tu hivi, zamani ushapotea.
Eh.
Yaani saizi acha wale watoto zako wadogo ungewaacha wakiwa yatima kabisa.
Eh.
Sasa mimi nikwambie jambo, ipo namna ambayo tunaweza tukaifanya ukapata msaada,
Nitashukuru sana.
kwa sababu ndani kwako pale wewe unayo akiba, tena kama sio 250,000, 300,000 mpaka 150,000 unakuwa nayo. Sasa kuna mtu mmoja, mtu wa mikungu kabisa, ambaye unajua mimi ni Mpogoro ambaye nimechanganyika na hawa Wazaramo kina Poli. Kwa hiyo sasa na mimi ninao watu wakubwa ambao tunaheshimiana sana, yaani kama unaenda hata kama utakuwa na kitu kidogo, maanake wale zamani walikuwa wakifanya tiba kama hii ambayo haya wewe yanakukabili, kuna wakati inafika mpaka milioni 2, milioni 3, milioni 4, na wakifanya kazi wamefanya kweli. Yani unaona hii dunia utakuwa unatembea, hakugusi mtu mwenye roho mbaya, hakugusi mchawi, hakugusi tapeli, hakugusi mwizi, hakugusi hata yule mwanaume ambaye naye kipato chake kidogo vile vile, wala hakugusi wala hakukaribia. Ukipita njiani ukisikia pss, we dada, basi huyo mtu hapo alipo na milioni 4, 5, 6, 7 mpaka 10 nyumbani ana hela kwenye vidoo, kama sio vidoo viwili, vitatu, vinne mpaka vitano, benki ana fedha, utakuta ana duka kama sio Sinza, Magomeni, Kariakoo au kote ana maduka maduka. Maanake wataenda kuibadili nyota yako kwa haraka sana. Ndio maana nikakuuliza hapa, mkono wangu unaonyesha hii akiba ya fedha kidogo nyumbani, si unayo?
Kwa nini nisisaidiwe kwanza ambapo nitapata matokeo mazuri nikaja kuleta hiyo fedha au nikaja kuleta kama asante? Kwa sababu hiyo ndo akiba yangu. Nikitoa na hilo jambo ni la imani, lisiwe vile ambavyo nimetarajia, lisiwe vile ambavyo tunaongea sasa hivi mimi na wewe. Sina maana wewe umenirudisha tena chini, umenianzisha tena moja ambapo sitokuwa na msaada tena kama ulivyoniona sina msaada. Kwa vipi ambavyo nitakapokuwa nimeshatoa hiyo pesa alafu nikakosa msaada? Huoni kama unaniweka kwenye sehemu ngumu zaidi ambavyo umenikuta?
Zama. Na hiyo Ndio mara nyingi huwa inampokea watu wengi wenye matatizo katika maeneo haya, hofu ya kutoa ili wapate, kutoa ili waimarike. Sasa kama mimi nimekuonea huruma kwa kukukuta njiani na kukupa faida hiyo ambayo itaenda kuwa mkombozi wa maisha yako, ili uweze kupata nguvu na hali ya kuwalea watoto wako, maskini ya Mungu, unavyozungumza tu kirahisi eti kwamba nitakurudisha nyuma hivi, huoni kwamba kuna namna haunikosei, unanikosea heshima kabisa, haunipi heshima inayostahili. Ili nililokuambia ni kweli. Wewe inatakiwa ufike kwa wakubwa, kwanza wakutoe yale madude madude yote walokuwekea mwilini, lakini pia wawatoe watoto zako yale madude waliowekewa wekewa, wairudishe nyota yako kwenye daraja ya viunga vyenye nguvu, warudishe thamani yako kwa wazee wenu. Hii itaenda kukupa faida kubwa maradufu kuliko unavyodhani. Kachukue hiyo fedha, tuongozane mimi na wewe kwa muda huu. Unajua hapa, kwa sababu yani ilikuwa jana mimi ndo nishaenda Nairobi, umeona? Sasa nikasema jana kwa kuwa sijaenda basi nitakwenda leo. Sasa hiyo wakati mwingine yote inaweza ikawa na wewe nyota yako jinsi ilivyoimarika hivyo ndo unavutwa. Maanake jana Nairobi sijaenda na leo tena nishakuwa sina muda huo mpaka nimekutana na wewe. Kwa hiyo mimi jambo ninalokuambia ni la ukweli, umeona? Alafu tukishaenda kwa ule mzee akishakufanya hivyo, leo leo inabidi tutapita eneo fulani pale kwanza nikakukutanishe na mtu mmoja tajiri, angalau upate kibarua. Na kwa sababu ule tajiri pale analipa vizuri, unajua pale tajiri kwa mfano, na ni mtu nikimpeleka mimi pale kwa siku unaweza ukawa unapata milioni 20, 22.
Sasa kwa nini nisipate?
Nitamwambia tu bwana Kimaro Januari, huyu ni mwenzetu, apokelewe hapa afanye kazi, na nitakusingizia matatizo mengine zaidi ya uliokuwa nayo. Na yule kwa sababu ni mtu mwenye hekima, mtashi, atakupokea. Na wewe ndio utakuwa msimamizi wa wale wafanyakazi wa pale wote, akwambii mtu kitu chochote. Yaani nitakavyokuwa nimemuelekeza ndicho atakachokuwa anafanya. Kwa hiyo wewe wala usijifikirie zama, kachukue hela hiyo, twende ukapate tiba. Utakuja kujiuliza, alafu mimi nitapotea hapa, utakosa kutibiwa na utakosa hilo fungu nilokuambia la kazi.
Kwa nini sasa, kwa nini tusiende kwa huyo Kimaro sijui saa hizi, au tusianze kwenda kwa huyo Kimaro tukapata pesa ndo tukaenda huko?
Sasa bado yani shida hujaelewa, bado damu yako haijafanyaje, haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo mpaka uende uemewe. Bwana, ndio maana nikakwambia upate chale. Ndio maana hata ule Kimaro mwenyewe ukishakuwa zile chale, wewe mwenyewe kwanza akikuona anakuwa ananisikiliza mimi nafanya nini, tufanyeje, yeye anakuwa katulia tu.
Asante babangu, tumekutana hapa, sikufahamu, hunifahamu. Umejitahidi kunisaidia, lakini msaada wako ungetimia bila kutoa hiyo fedha, ningeshukuru sana. Lakini kwa sababu unataka na hii hela, haiwezekani. Mimi nilikuwa naenda pale, nimeagizwa.
Sasa nyinyi shida yenu ndo hiyo.